TOT kwa wingi wanaofahamu ni nchi mbali na Kenya na wenye shida nyingi kutokana na wizi wa mifuko, ila kwa afisa Caroline Makena ni nchi wenye utulivu na uhusiano njema na wananchi wanaowalinda baada ya kukabiliana na wizi wa mifuko. Baada ya serikali kutoa amri ya kuvalia maski ili kukabiliana na usambazaji wa virusi vya COVID-19, Makena aliona ni vigumu na hasara kutekeleza sheria hiyo, akisema kuwa wananchi walikuwa kwenye kisa wasifahamu wala kuelewa barakoa ni nini na yanatoka wapi. Ndipo alitumia ujuzi wake wa ushonaji aliyopata kabla ya kujiunga na kikosi baada ya kuzunguka kila duka na hata hospitalini kutafuta barakoa bila mafanikio, na ikawa karama kutuma barakoa mbili mji wa Eldoret kilomita zaidi ya 100.
One day as I was walking around, I needed a mask. I went around the shops in our shopping center and I couldn't get a mask. So I sent someone for a mask in town. I bought two. Then the guy brought me the mask. So while I was using the mask, I realized there was nothing too hard for me to make a mask because I had some tailoring knowledge, and I realized, I remembered what the CS had said. I tried to connect the two and I actually got the answer. So from there I went around looking for a machine. I couldn't easily get someone to give me a machine. So one of my friends told me that the following day she won't be around, she'll be going to the shamba. Then I asked her to lend me a machine for that one day. So I came with the machine. I talked to my officer in charge. I told him that I wanted to start a project of making masks for both the reportees and my fellow officers, because there were no masks allowed. So every time there is a reportee and you ask him for a mask, he would tell you there is nowhere to get a mask.
Alitumia barakoa haya kumwelekeza kushona barakoa nyingine na ndipo akaanza kushona kwa wingi. Ni hatua ambalo limeshabikiwa na wakuu wake.
The OCS allowed me to bring in a machine and he told me it's actually a good thought and he will help me in any way that any type of help I would ask for. So I brought in the machine. I sent for some materials to town. They were brought the following day. And that's how I started making masks. The first day I had challenges with the machine because for some time I had not sewn. And it was also a challenge because I've never done mask before.
Barakoa 40 ya kwanza alitumia shilingi 1000 na maafisa wenzake wakawa kwanza kunufaika kutokana na ubunifu wake sawia na wanaozuiliwa katika kituo hicho.
The cost was around 1,000, but I produced several pieces. They were around, for the first materials I bought, I made around 40 pieces, which I gave to my fellow officers. And I went ahead and gave to the boda boda guys.
Changamoto kuu ni kuwa analazimika kukomboa mashine kila siku akitumia kati ya shilingi 200 na 300.
There is one I used to get at 300 per day, but I would really utilize it, use it both day and night. But with this one, I got it at 100, but it has so many mechanical problems that at times I can't solve.
Makena baada ya kuona kuwa barakoa inahitajika kwa wingi, amelazimika kufanya kazi usiku na hata mchana, akielekeza mfanyabiashara mmoja kushona barakoa.
Okay, now that the machine is at the office, at times I may run the two activities concurrently. I might be sewing while I'm on duty.
Because there are reduced crimes now that there are not a lot of movement, people are on quarantine, so the reports are very minimal. So I can do both, and when I'm not on duty, times I can come here during the day when I'm not on duty, continue making masks. Other times I can come even in the evening when there are no masks for the following day, for the officers and for the reportees. At times I come here at night and continue making the mask.
Watu kutoka Pokot Mashariki pia wanafika kupewa barakoa haya bila kulipa hata hela moja. Kando na kushona barakoa haya, Makena anatoa mafunzo kwa jamii jinsi ya kuvalia na hata kutoa barakoa haya ili kuzuia maambukizi.
I take them through some sessions. I train them on how to put on a mask and how to prevent the contamination, not to contaminate the mask, and also not the mask not to contaminate you.
Ni kauli yake kwa maafisa wenzake wakati huu mgumu wa kukabiliana na virusi vya COVID-19.
So as much as we are enforcing the law, let's be a bit rigid. There is a day I heard someone say that afadhali tuuawe na corona kuliko askari, and it wasn't a good gesture at all.
Linus Rotuk ni naibu kamishna eneo la Tot akisema kuwa ni wakati wa kuungana ili kukabiliana na janga la corona.
This time is a time that we all of us have to come and exercise or execute the talents that we have, the skills that we have, because fighting or flattening the curve is as a result of a collective responsibility. It will take us to come out together, hold our hands together. That is why this kind of effort is what is worth to be laudable. It's a good effort.
Wananchi wameshabikia kujitolea kwake Makena wakisema kuwa ingekuwa vigumu kwao kupata barakoa haya.
So I want to encourage her and tell her it is not in vain. There's a reward coming, and God is seeing the work of her hands. God bless you, Makena.
Ningependa kushukuru sana askari wetu ambaye anaitwa Makena ama Station Tot. Amejitolea kutengeneza hizi mask na kupea wakaaji bila malipo wote.
Serikali isaidie madam kwa uwezo wake vile amejaribu hata kucontribute hii kidogo kidogo wametupea, tunasema itakuwa ni afadhali kabisa.
Balozi wa Marekani nchini Kenya Kyle Makata kupitia ujumbe wake katika mtandao wa Twitter amepongeza Makena akisema kuwa Kenya itashinda virusi vya korona. Kando na kutekeleza sheria, Makena na wenzake wanaelimisha jamii kukabiliana na dhuluma za kijinsia, akisema kuwa kufika kwake katika eneo la Tot visa vingi vilikuwa dhuluma kwa mtoto msichana.
So from there we formed a group. We called it Askari Mashinani. We started going round the schools, the nearby schools, among them Tot Primary, Kapkaini Primary, Kapkobil, and talking to kids so that anything that is not good that is done to them, they can be speaking it out. At least they identify someone to speak to, maybe a parent, a guardian.
Caroline Makena ni afisa wa polisi katika kituo cha Tot akijitolea kuhakikisha kuwa wananchi wanalindwa kutokana na virusi vya korona. Kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet, langu jina ni Christopher Kipsang.